Zaituni Omari, mamake mzazi na Dogo Janja. Hizi taarifa za kuoa nimezipata na nilitambulishwa na niliambiwa na uongozi na yeye mwenyewe Dogo Janja aliniambia kabla. Kwa hiyo mimi nimeshukuru mwanangu kupata jiko. Kwa hiyo kila kitu Dogo Janja anachofanya sio kwa maamuzi yake mwenyewe. Mimi yeye anakuwa nyuma yangu. Kwa anapofanya jambo lake lazima tushirikishane. Kwa hiyo hamna alichokifanya ni tofauti na wahusika nyumbani, wazazi wake, labda dada zake, wote wana taarifa. Kwa hiyo jambo hilo tumelipokea na tumeridhika nalo.
Okay, labda kwa nini hukuhudhuria kwenye sherehe?
Sikuhudhuria kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengine huku nyumbani. Kuna shughuli nyingine ambayo ilikuwa ndio ikanikwamisha mimi kufika huko, lakini ruhusa nilishatoa aendelee kwa sababu Madini kama babake. Kwa hiyo nilimkabidhi vitu vyote Madi, ambacho atakachofanya yeye na lazima tunashirikiana na uongozi. Kwa hiyo Madi mimi namwamini kwa sababu yeye ndo alomchukua mwanangu na kila kitu anamsimamia, hata kama nisipokuwepo mimi jambo litafanyika tu.
Kuna ambao wanazungumza kwenye mitandao wanasema amemzidi umri. Hili likoje pia?
Kumzidi umri sio tatizo. Umri ni namba tu, mapenzi hayana umri. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni maelewano na heshima.
Kwa hiyo nafikiri sasa Dogo Janja ataweza kuishi naye yule mwanamke ambaye tayari amempata.
Ataweza, maadamu ameamua kuoa, atashindwaje kuishi naye? Ataweza kwa sababu sasa hivi umri pia unamruhusu kuoa, ameshakuwa kijana, sio mtoto. Kama ameweza kukaa kujitegemea mwenyewe na amefikia hilo, basi ni jambo la heri.
Watu wanasema kwamba hamna ndugu yoyote wa familia aliyeshiriki, kwa maana kwamba alifanya kimya kimya. Labda watu wanazungumzia hili, na kwa nini labda hamna mtu yoyote ambaye ametumwa kwa ajili ya kwenda kushiriki?
Ndugu hawakushiriki kwa sababu Madisi amemchukua. Madini baba yake, Madini ndugu tayari.
Okay, nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu hao watu ambao wanazungumza kwenye mitandao wanasema kwamba wao mara wataweza kukaa muda mrefu, hawatadumu kutokana na swala la umri?
Wenyewe watajuaje kwamba hawawezi kukaa muda mrefu? Na kati kama maadamu wameriziana, wakakubaliana mpaka kufikia kufunga ndoa, watawezana.
Kwa nini ambacho unaweza ukamwambia Dogo Janja?
Mimi namwombea tu kila laheri kwenye ndoa yake na mke wake.
Kuna sherehe yoyote ambayo pengine itafanyika ambayo mnaweza mkahudhuria kama familia?
Itakuja kufanyika baadaye kwa sababu kulikuwa kuna shughuli nyingine huku nyumbani ndio ikatukwamisha sisi kufika huko. Kwa hiyo sisi tumekubali, tukatoa ruhusa. Kwa hiyo tutajipanga alafu tutamfanyia sherehe.
Itakuwa hapa hapa au itakuwa
Bado hapo hatujapanga, lakini sherehe itakuwepo.
Kwa hiyo hamna yoyote aliyochukia kama watu wanavyodai?
Kwamba
Hamjaitwa kwenye shughuli kwa upande wa familia?
sasa hawezi akafanya shughuli mwenyewe. Ukiona amefanya jambo lolote, lazima na familia yake inahusika. Hata kama hawajahudhuria, lakini familia wana taarifa. Hawezi kufanya jambo bila, yani chochote anachofanya yeye yuko nyuma yangu, mimi kama mzazi wake.